What's popping people, mkoaje manze? Another episode is finally here, mtu yangu. This is the Deep Dive Podcast. I'm your host, Selector na Batman Adi. Presenter ni mmoja, presenter Vinny. Ukoaje mtu yangu? Make sure you subscribe manze, like, share, comment. Ambia rafiki yako, ambia rafiki yake, rafiki yake ambia rafiki yako. Kuna podcast hapa amazing kabisa. Another therapy discovered. Inaitwa The Deep Dive Podcast episode 2. Tukiwa na mwingine other than
#Wawesh mwenyewe kama kawaida, kama dawa.
Yeah man.
Thank you for being with us.
Manze.
Manze, to like, share and comment. Na tumedojo, tumeingia katika siku ingine ambayo tunakuambia, tunakuletea uhondo kamili sana.
Uhondo.
Mikweko utaisikia hapa, mambo ambayo hujaisikia na watu wengine utaisikia ikiwa hapa ndani ya nyumba.
Matherapy kama kibao manze.
Mamtherapy kama kimbao.
Unaboeka aje ukiwa
Unaboeka aje ukiwa online aje sasa?
tuwape count of 3 seconds.
1, 2, 3.
1 2 3. Subscribe.
Subscribe. Maisha haitaki hasira wewe.
Manze, ni hiyo kitu ya red wakikuwa wanasemanga bofya.
Yeah. Bofia.
Bofya hau.
Inyao mudhuri.
Yinya hau vizuri.
Tuingire kuo yani.
Tuigile ko.
And how is you?
Unajua wanasemanga manze mimi niko fiti. Wanasemanga alhamdulillah.
I'm Haidulai.
Yes sir. Mungu anasaidia siku zote. Unaona wanasemanga kukua uhai. Leo nimepiga pamba yangu safi.
Umekula
Najua watasema ni ya 50 lakini hakuna shida.
hata mimi yangu iko swafi, iko fiti, iko ndedre.
Yeah.
Najua kwa Kikuyu tunasemaga gutiri mboco nange. Yeah.
Hiyo inasema nini? Sasa mnifunze hivi vitu ama mkuwe mnaniwekea subtitles man.
Na hiyo inasema tutakuwa tunakuwekea subtitles.
Ehe.
Hiyo inasemanga hakuna kitu, hakuna ubaya.
Hakuna ubaya.
Hakuna ubaya.
Ai, sawa.
Na hiyo ubaya inatoka pale unajua sometimes nowadays we are in modern technology.
Manze.
Mambo imegeuka.
Si kama kitambo.
Si kama kitambo.
Ai, lakini sasa mimi napenda venye maisha ina advance sasa. Of course venye si venye maisha ilikuwa kitambo, si kama sasa venye tunakaa maisha ya sasa hii.
Yeah. Saa hii mambo ni very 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 different.
Ehe.
Kitambo ningepatana na wewe pale nje unitusi na mimi nikuangalia hivi nikwambie, Vinny, unanijua ama unijui? Yeah. Tunachukuana vibaya, vita kali sana.
Kwanza kitu ilikuwa inabamba kitambo ni kila mtu alikuwa anasikia babake ni mkali.
Yeah. Babake ni mkali.
Kila mtu babake ni mkali, utakuwa unasikia, wewe unajua babangu wewe.
Unajua babangu. Unajua babangu ni polisi. Hakuna kiteza kitu ilikuwa inauma kama hiyo. Kama ukisikia mtu babake ni polisi. In our young ages.
Lakini saa hii jaribu kuguza mtoto wa mwenyewe utapata, utaona wamekuja kwenu na auntie yake, mama yake, uncle yake.
Saa hii, Utajua hujui.
Alafu unapata mtoto ni mdogo alafu ako na lawyer.
Shida hata si hiyo. Utasikia ukitrend huko online vibaya sana. Na hakuna matusi inakuwa mbaya sana kama ya online.
Manze.
Ukitaka kukufa haraka, ukipata kupata stress, cancer.
Kwanza
Ingia pale online, utajua hujui.
nilikuwa naona meme mwingine jana ilikuwa inasema siku hizi umekuwa mkubwa, kama ukipita place kuna watoto kwanza wanasimamisha mchezo upite. Unajua ilikuwa ni ile mindset ya kitambo, mtu mkubwa akipita lazima mwache mchezo kwanza apite.
Unashindwa.
Ai.
Na kwani nimekuwa mzee?
Kwanza hizo kwanza unajua hakuna kitu inasumbuanga mtu akili kama umetulia tu hivyo pale hivyo una stress zako, alafu unakumbuka miaka yenye uko nayo.
Nakumbuka pale in our olden days, wakati nilikuwa high school. Unajua wakati ulikuwa high school, primary school, mambo ilikuwa different.
Manze.
Unajua high school, mimi kama hakuna kitu mbaya kama high school. High school nilikuwa nateseka, primary ulikuwa unateseka juu ya ujinga ya ufala. Ndio saa hiyo kuna kitu tunaitanga na Kikuyu tunasemanga uhe, ukipi yani. Yeah, very very useless thing. And that time ulikuwa unapata wewe you are very very arrogant, very very rude.
Yaani ulikuwa unapata kitambo, yani unaweza tu amka hivi alafu upate tu madhi amekutandika juu umeenda kuswim.
Yeah. Madhi anaamuka. Madhi ni mtu anaweza amka hivi asubuhi ya kuangalia hivi. Akuulize mbona hukunyolewa jana uka. Here. Viboko tatu. Na hakuna place utampeleka.
Na alafu sikia, alafu kwanza hakuna kitu ilikuwa inabamba kama venye unajua African mothers venye wanakuanga. Unasikia tu unajua maisha ya ushago venye inakuanga, mkose kuchota maji mtajua baba yenu atakunywa nini, ama mkose kuendea maji tutapiga na mkojo. Sasa unashinda sasa huyu mtu.
Na mamangu alikuwa ananiambia, you know I was very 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 notorious in my younger age. Alikuwa ananiambia na nimeenda chama. Mshinde mkifanya venye vyote mtataka.
Mtakuja kunikula jioni.
Kila mtu ajue nilizaa tourist.
Niajue nilizaa tourist.
Lazima imagine wewe ni mtoto mdogo alafu mama yako anaenda chama alafu anaacha ni kama anakuthreat eti.
Anakuthreaten. But I don't know why our African mothers in our old days were that way.
Nyinyi tembeni
Eh?
lakini mi I guess ni venye walikuwa wanataka watoto wao wakuwe raised in a certain way, like unapata huyu mtoto ako na respect.
Eh. Mm.
Maanake
They were giving a vibe that it was very, very arrogant.
alafu kwanza unasikia tu, unajua maisha ya ushago venye inakuanga, mnaweka tu panga pale hivyo kwa compound, alafu unasikia akiwaambia ekeni tu hizi panga hapa, si mwenda wazimu akipitia hapa si tumeisha.
Eh? Eh. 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 Eh.
Sasa kuisha ni eti sasa mmekatakatwa na mtu mwenda wazimu juu umeweka panga vibaya.
Eh. Eh.
Sasa unashindwa badala ya kuambie tu uweke panga vizuri,
Mm. Weka panga vizuri.
anakaa ni kama anakuthreaten na kwambia ekeni tu hii panga hapa, mwenda wazimu akipita sisi tumeisha.
Eh. Eh. Alafu kuna moja ilikuwa inanifurahisha sana wakati mamangu hataki kusumbuliwa na wanakijiji ama wamama wenzake.
Tukaingia pale primary manze. Eh, eh,
Ako hivyo, unajua kule ushago ukienda, unajua boma imesurroundiwa na fence.
fence.
Alafu kuna maua maua.
Na si eti ni fence ya si fence ile ya chini, ile ya waya.
Alafu kuna gate. Eh.
Ni hizi unapata ni kama ni maua maua.
Ni maua, maua.
Ni maua.
Imegrow vizuri, alafu imekuwa thick.
Alafu inatrimiwa hapa juu.
Ukiwa nje huwezi ona ndani. Sasa kuna mama fulani alikuwa amezoea kukuita mamangu. Wa Maina. Wa Maina. Sasa mamangu anamwambia, "Ndetwo nikiitwa useme siyuko."
Eh, eh.
That was very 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 good. Hiyo kitu ilikuwa inanifurahisha because it is the only time that I had power to talk to older people arrogant.
Mm. Alafu kwanza
Alikuwa anakuja huyo mama ama mamangu wakati hataki kusumbuliwa, anajua kuna wakati alikuwa na ndeni ya veterinary. Veterinary alikuwa ametengeneza ng'ombe alafu hakuwa amelipwa pesa zote.
eh, mam, eh.
Sasa alikuwa anazoea kukuja. Mama Maina.
Mhm.
Mama Maina. Alafu anamwambia, nani ananiita? Ni mzee, ni veterinary. Mwambie si yuko, mwambie si. Na sasa natoka hivyo nikiwa very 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 confidence. Hayuko.
Sasa unajua
Anauliza, ako wapi? Alienda.
shida ilikuwanga ni
Anamuuliza, ananiuliza, "Ah, si wacha niingie." Hapana.
shida ilikuwa ni uambiwe hivyo alafu uchome, sio jirani amekuja, usikie tu umemwambia, si mathe alikuwa amekwambia mtu akikuja useme hayuko, alafu wewe useme ameniambia nikwambie hayuko.
Eh. Eh. Hayuko. Ama usikie kale katoto kenu kadogo kasema, hapana, anadanganyana, mama ako kwa nyumba.
Juu akaa kuwa na kopi.
Akana kwa, you know children are very very innocent.
Eh. Alafu unajua mtoto ni kakitu huwezi elewa kana kuanga aje. Alafu unapata mtu anasema eti mtoto anakujanga na sahani yake.
Na wewe uliona wapi? Nani uliona akizaliwa na sahani yake?
Lazima mng'ang'ane ndo ulishe huyo mtoto akuwe mtu mkubwa.
Hiyo ni ufala.
Tukaingia pale primary school kuandika composition.
Composition 40 minutes.
Ai.
Eh?
Yaani unajua
As fast as a deer.
hizo
Three gigantic men stood behind me. Very, very good.
kwanza kuna siku nilikuwa nakumbuka vizuri, nilikuwa nimeandika composition ile ya terrorist attack.
Ah. Eh.
Unajua pale ni primary, lazima umshtue mwalimu na mamethali eti juu wewe umeiva mametafa nini. Nikaandika, "I saw our head teacher slithering on the dusty floor like an old snake." Sasa unajua pale unamshtua na kizungu. Nikarudi pale nikaandika composition ya football match. Nikaandika, "At one point one of our muscular players, Musyoki, received a fantastic pass from Orton."
Ah, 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 ah.
Ati unajua ile kupeleka goalkeeper shopping iliweka aje? He gave the ball one mighty kick that sent the goalkeeper's opponent flying in the wrong direction.
Eh, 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 eh. Ah. There was this another one. Ilikuwa inasema, I gave him a blow that led him into the ground with pain and agony.
Ilikuwa
Ah, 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 ah. Hiyo kizungu, where was that kizungu? Inatupeleka wapi? How is it helping us?
unasikia wenyewe
Wewe ushaiona gigantic man? Ushaiona?
wewe sasa unashinda hizi vitu zinatoka wapi?
Eh? Isipokuwa our Gen Z Goliath. Hakuna mtu mwingine nishaiona gigantic man.
Hakuna ati
A hard blow. Eh? Vitu za wrestling tulikuwa tunafunzwa shule. Ai, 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 ai. Wapi? Si wangekuwa wanaweka Van Damme hapo.
alafu sasa unaona hiyo point ya Van Damme, imagine
Eh? Wanaweka Van Damme, Van Damme Roman days.
Hizo vitu unatoka shule alafu unaenda una watch movie zile siku za DJ Afro, ulikuwa unapata kuna zile movie shop.
Makosa.
Unaenda pale hivyo unapatana na babako huko. Hata kuambia kitu ukiwa huko. Lakini acha mrudi kule basement.
Mrudi basement. Sasa hiyo uko na 15 bomb. Mimi nilikuwa nakopa hadi movie. I was very very in my mimi nilikuwa afadhali nishinde njaa, nisiende kanisa, nishinde movie 5 bob.
Lakini hizo movies zilikuwa zinabamba.
In our old days, eh? DJ Afro hapo. Kwanza movie ya Jackie Chan. Nikose kuona aje.
Lakini Mungu akasaidia ma DVD zikakuja.
How? Eh?
Kafama familia ilikuwa ina afford mkapata pale hivyo ma CD.
Masindi.
Unanunua CD kwanza kuna time nilikuja Nairobi nikawa na I guess tatu. Hizo zote nikanunua movie za DJ Afro zote.
Zote.
Alafu ulikuwa na hizo siku ulikuwa unapata movie moja iko na movies titles kama saba.
Kama saba.
Sasa uko pale hivyo kejani umetulia ni alright.
Makosa.
Pozi.
Pozi kabisa, tunaduda mpaje mpaka mpande wa Thailand.
Lakini kama kuna kitu wangu kinabamba ni venye DJ Afro wanga na kuchorea hiyo taswira.
Anakuchorea hiyo taswira, unajiona hata ushafika airport. Uko ndani ya ndege, yani mko na yeye tu hivyo.
Yani wewe una watch hiyo kitu unasikia kweli, yani nimefika Thailand pale hivyo, ndio nimefika pale airport sasa naingia huko, napata natembea hizo chuo.
Na starring kuna sani.
Alafu unapata kuna ile moment yenye umemaliza kuwatch movie sasa unatoka pale nje. Sasa umeona ile vita unasikia tu mtu pale hivyo anapigwa mataichi, zile mastingosi unazijua. Alafu unatoka pale hivyo nje unaanza kujistretch eti sasa magaidi watatoka wapi niwaonyeshe huo.
Kuna siku moja nilijaribu hiyo kitu nilichapwa.
Alafu ama uone venye mtu
Unajua in our class mimi nilikuwa najulikana kuona movie sana. So kuna place ilifika nikajiona naweza chapa hadi watu wenye wako class 8. Na kuambia niliududhwa. Niligongwa.
Lakini unajua
Alafu unagongwa unajifanya venye hauhisi uchungu.
alafu upate huyo mtu si ati anakupiga tu, anakupiga mahali place moja, amekuanzia hapa, hakuna hata change, anakupiga tu hapo.
Haraka.
Kama ni dondi 10 ni hapo.
Yeah.
Ai.
I remember kuna our class teacher ambaye alikuwa anaitwa Mr.
Eh.
Thiongo. He was very very old man at that time.
Mm.
Sijui sahi kama ako. Ukianguka CRE
Eh, eh,
kwa class kunakumbuka, unajua kuna ile ya kumake noise, alafu prefect anakuandika times 2 times 3.
eh, eh. Kwanza hiyo moment walienda wapi hao watu eh.
Sasa huyo mwalimu akiwa class alikuwa anasema ukiona anachagua, hakuwa anachagua prefect, anachagua mtu, anasema ukiona meno ya mtu unaleta mtu. Sasa nilikuwa nakaa hivi naangalia mwenye anatuonyesha na mfanya hivi. Ehe. Naitwa. Na hiyo mwalimu alikuwa anakuchapa hadi ulie, hadi aone machozi. I was very don't care because mi sikuwa nalia. So nilikuwa nachapwa, unasikia watu wame ka class 35, 36, 37, unachapwa.
Alafu wanahesabu
Ataachana na yeye ukichoka.
manze, alafu unapata CRA ni ya maswali 30. Unajua unakumbuka zile enzi za kusoma social studies.
Social study.
Sasa unapata pale hivyo social studies
Unashindwa, unasoma CRE kando na social study kando, alafu zinakuja zikiwa pamoja kwa exam.
eti nika kitu kama advance. Ai, alafu kulikuwa na ile ufala ya ati namba 9 utaweka D ndio ukafunge.
Ukafunge.
Sasa unashindwa sasa hapo utafunga nini na hujui.
Na namba 1 pale 1 to 7.
Sijui kama una eh
Lazima unaulizwa watu wa Kimathi area, their cash crop, Measure this road.
you measure this road.
Kwani umekuwa wa China? Hakuna barabara tushaijenga hadi saa hii.
Alafu unaona sasa hizo contracts zinapewa China, lakini wewe high school primary ulikuwa unaambiwa measure this tarmac road.
Ati tarmac road. Mara road.
How long is
Na unapima hivi na uzi.
na uzi.
Very very funny.
Alafu kuna ile moment ingine which is the ilikuwa inauliza highest point. Unajua hiyo ilikuwa unaangalia mahali mto imeanzia inateremka.
Imeanzia. What is the oh, hiyo kitu ilikuwa embarrassing. Unauliza what is the direction of the church from the river?
Unaenda pale hivyo unachonga unaenda unachora kale ka kitu kanakuanga north east west south una hiyo.
Na compass. Hapo ndio ulikuwa unaingia geography unajua.
Unaanza
Kwani tuko Somalia?
kwanza unaona hizo vitu za direction, unaona ukiingia high school ni kama kusoma ka social studies kama advance. Unapata pale hivyo ndo unaanza kusoma Rift Valley.
Rift Valley.
Sijui vitu fosi zingine zilikuwa zinaitwa Hata si theory.
Tectonic plates. Theory.
Theory. Alafu unasikia watu wa history wakisoma sijui vitu zingine zilikuwa zinaitwa Cold War.
Cold War.
Lakini Cold War ilikuwa
Agriculture in Mesopotamia. Tulikuwa tunasoma vitu za Egypt. Sasa kupeleka wapi?
sasa unashindwa the first animal to be domesticated was dog.
Red Sea.
Alafu kulikuwa na kaswali kingine hili, lakini hii ilikuwa inaniokoa.
Dog how?
Kulikuwa na ile ilikuwa inauliza importance of domestication of animals. Unajua pale hivyo utasema dog mbwa, utasema pale hivyo ni security, vitu kama hizo.
Hunting and gathering.
Lakini hizo vitu zilikuwa zinasumbua akili. Alafu imagine kuna mtu akitoka primary, dream yake ilikuwa ni kuwa daktari.
Hiyo nayo ndo kitu ilikuwa inagonga watu akili. Unaingia pale form 1 very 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 focused.
Focused. Alafu unasema ati mimi nitakuwa daktari.
Confidence. Uko na vitabu saba mpya zote. Umekava, uko hadi na dictionary ya kuangalia hard terms. Wewe unacheza wewe.
Unafika form 2 unasoma chemistry. Unasikia hii kitu bwana. Alafu unasikia watu wa form 3 wanakuambia na hujaguza organic chemistry. Ogopa hiyo kitu.
Organic chemistry
Hapa sasa ndo unasikianga hapa sasa ni kama dream yangu ilikuwa kuwa daktari.
na moles.
Hapa nitaanza kuwa patient sasa pole pole. Yaani unaanza kuwa mgonjwa. Wale wengine walikuwa wanasema tunataka kuwa pilot.
Naanza kuwa pilot. Unasema unakuwa pilot alafu unapata 09 chemistry out of chwani.
09. Kwanza mi
Mtu wangu. Eh?
kuna time nakumbuka kuna jamaa mwingine tulikuwa kwanza, alafu ulikuwa unapata zile mahesabu za moles zilikuwa unapata 0.0 ilikuwa na 25 mwisho.
Unaanza density mass, unashindwa what is that? 0.25.
Difference ilikuwa tu ni hizo zeros na 5 ni ngapi?
Eh, na 5 ni ngapi?
Ai, alafu hizo vitu lakini ni sawa tu.
Titration. But titration was my best. Nilikuwa na perform titration ya chemistry.
Ai. Maybe unaweza pata hiyo ndo ilikuokoa KCSE.
Hiyo ndo ilikuwa inaniokoa KCSE.
Kwanza kuna jamaa mwingine chemistry alikuwa ana represent Mombasa Town 001.
01.
If you know you know 01.
You know, you know. I remember unajua kulikuwa kunaitwa na hizi vitu za contest, math contest, science contest na chemistry.
Kwanza hesabu. Wewe. Yeah.
Jamaa ako hapo anagoga 98 chemistry. Unashindwa kwani anakulanga nini? Eh?
Ni kama anakulanga hizo mavitabu.
Hadi babake anaitwa shule ya advice wazazi wengine venye mtoto wake huwa ana pass.
Ah.
Eh? Wewe uko pale tu unajaribu unakula kichwa inatoka vumbi.
Lakini alafu
The best thing you can get paper 2 ni 10 out of 100.
hata hakuna cha 10, ni ile unapewa tu pepa kitu yenye iko different na hii first page, ni eti ni jina tu umeandika na different pen.
Umejaza. Unaangalia tu hivi question.
Unatoka page 1 unapaka mate.
Unaona watu jamaa amepata 68, 94.
Yeah.
Amepata hizo zote. Wewe kuangalia hii swali hata uelewi swali, hata hujui imetoka wapi.
Alafu kuna mtu ameinamisha kichwa tu kutoka venye mliingia, hajainamishiwa, hajaamsha kichwa. Yeye anajaza tu, anajaza tu.
Alafu anatoka anasema the paper was very very well.
Hai.
Kwanza uliona answer ya number 5?
Hao watu ndio walikuwa wanaendea walimu wakuje leso.
Answer ilikuwa 0.8 ama ilikuwa 0.7?
Na umepata vitu hata
Wewe umepata 66,000.
ama huku
Anda.
imagine watu machopi pale wanagombana eti answer ilikuwa 0.5 alafu wewe umepata million.
Mimi nilikuwa hadi na watusi mbwa.
Hao ndio wale watu walikuwa wanaendea mwalimu wa hesabu wakati wa PE.
Wapi?
Sasa unashinda huyu mtu kwani mtu anakaa aje?
Wanaendea mwalimu staff room akikaakaa kama hajakuja. Who are those people by the way?
Sasa how is life now?
By the way, nikuambie nimepatana na rafiki yangu juzi. Alikuwa aliniambia yeye anasomea kuwa neurosurgeon, but aligraduate this year. Nimemwona amekuwa mwalimu wa Kiswahili.
Wa.
Nilikuwa namuuliza all the way from surgeon to a Kiswahili teacher na nafasi.
Neurosa.
Saa hizi unawafunza watu taswira.
Lakini maisha alafu lakini unapatanga walimu wa Kiswahili eti wanafuzanga tu Kiswahili na CRE. Sasa unashinda hizi vitu zina relate aje?
Una shida aje? Kiswahili na CRE. Alafu wanakuanga kama ni kama wanakuwa mamanzi wanakuwa kadongo tu.
Ni kadogo alafu unapata kana kupeleka spidi.
Kadongo tu. Wanakupeleka spidi. Teke teke.
Alafu unapata mnasoma pale hivyo ma set book, wewe uelewi hizo eti uelewi muktadha wa dondoo.
Ma set book. Mktando no.
Wewe unapata
Ridhaa alisimama kwa machungu mgongoni mwake.
bele wale watu walisoma Kigogo pale hivyo kwenye comment, hebu watu waambie maisha iko aje sasa.
Unashindwa Ridhaa. Kigogo. Watu wa I think watu wenye walikuwa wanafurahia sana. I think ni watu wa Magoha. Wenye walisema Kingongo.
Kigogo Blossoms of the Savannah.
Blossoms. Watu wa Ridhaa mko aje?
Lakini
Hope mko fine.
Hiyo life tulikuwa tunasoma kwa ridhaa sasa ndio inatupiga manze.
Sasa ndio inakungonga.
Sasa ndio
Umeona shogake dada hakuwa nini?
hakuwa na ndevu hizi ndevu ndevu.
Hakuwa na ndevu ndevu. Sasa ndio umejua.
If you know you know.
Sasa ndio umejua mtihani wa maisha umekuwaje.
Yeah, lakini mtihani
Those things were very real. Sasa hii is the same thing napitia. Mtihani wa maisha.
kwanza, mtihani wa maisha ni ngumu kwa kina ndoa na kwa kina maisha.
Kwa kina maisha.
Lakini kama kuna kitu ilikuwa inabamba high school ni venye mlikuwa mnakaa pale hivyo maisha kibogi. Unajua high school ni mahali tu huko, lakini githeri ya high school huwezi kula, ni kama yenye unaweza kula high school shule, huwezi kula nyumbani.
Hawezi. High school githeri nilikuwa nagoga sahani tatu hadi Kaparo ananiambia wewe rudi. I remember kwanza siku ya mchele tulikuwa tunapanga line.
Kwanza kuna ile time umetulia tu unapata wewe unakimbilia ile top layer juu iko na mafuta.
Top layer.
Before line iishe wewe usharudi round 2.
Uko round 2.
Manze.
And I see those things happening even nowadays in our churches, in our weddings.
Kwanza sana sana huku kwa hizi maisha zenye tunakaa sahii, unasikia hata sahii wanasema kupata mchele kwa mazishi lazima ukuwe na connection, mtihani wa maisha.
Lazima ukuwe na connection. High school was very, very best thing.
Lakini ilikuwanga funny ile design.
Fun.
Kwanza unaona zile moments za kuandika zile love letters.
Love letters.
Alafu iangukie mtu si ambaye si yeye.
Yaani unaandika tu love yako leta vizuri, unataka kupelekea Vero. Alafu unapea Jonte.
Alafu kwanza Jonte lazima aifungue aikague.
Jonte. Jonte lazima aikague. Baada apeleke leta, yeye anapeleka maneno.
Lakini mimi nakumbuka kuna siku unajua venye love letters zilikuwa zinaandikwa, unachukua pen unaandika east side, unaandika na black pen, hii ingine blue, paragraph, katikati unaweka ile love moja alafu unaipin kale kamshale.
Na hii ingine blue paragraph. Na unapin na ile ya red.
Alafu kuna venye mtu alikuwa anaifold ile design, alafu unaipelekea mtu alafu ama mwalimu aione.
Alafu ishikwe.
We.
Shida hata ilikuwa inashikwa. Mnaitwa pale parade. Wakati news zimesomwa, watu wa press.
Mwi.
Total comparison inahitajika in the week, principal kwa hapo. Alafu unasikia and the awaited wrong thing has finally come.
Unasikia see me after this.
Kujani.
Unasoma pale hivyo na mwenye ulikuwa umeandikia barua yako.
Hashtag John T na Vero.
Kwanza unajua hutaki, unasikia kwanza hutaki kuchoma kwa manzi yako, lazima ujifanye venye unakuwa gangster, ati pale hivyo lazima uende ukiwa peke yako.
Mary na John. Wanatokea hapo hivyo.
Ati umevaa don't touch na tafi na zile socks. Alafu sasa umefunga katrozo huku juu, alafu unaenda pale unapigwa hadi
Na tai umefunga inafika kwa magoti.
ile mrefu.
Ile mrefu.
Kwanza kuna time nakumbuka nikiwa form 3, kuna mwalimu fulani alipata nikiongea Kikamba, wala huyo mwalimu aliniita. Sasa kulikuwa na kagorofa hivi tulikuwa tunafaa kuenda huko. Huyo mwalimu akanifungia kwa hiyo chemba. Nakwambia.
Alikuona wo.
Ai, hata siwezi jaribu kuikumbuka hiyo kitu.
Hey, punishment zingine zilikuwa za high school, zilikuwa za ufala.
Lakini
Mi nishailala kwa staff room for 2 good hours. Hapo na blanketi napewa.
ni kama sasa hivi venye unaweza pata
Ati juu nimelala class wakati wa exam.
sasa hivi ni ile time sasa hivi unaweza pata mtu anakwambia, unaona zile memes zinasema ati ingekuwa back in the days, sasa ingekuwa in my prime days ningeitwa staff room nikachekeshe walimu.
Kachekeshe walimu.
Juu ulikuwa noise maker. Sasa hivi tumekuwa international noise makers.
Tumekuwa international makers.
Hello.
Hatujali, we never care.
Lakini hiyo maisha. Alafu kwanza unaona kuna zile, unaona high school ndo nakwambia ilikuwanga best ile design. Unaona tuseme high school KCSE ulikuwa umelipua tuseme 301. Pale hivyo form 1 umeingia ka graph umekapandisha. Kila kitu pale ni A B A B A B.
A B A B form 2.
Hadi unapelekea mzazi result slip. Hadi ufike form 1 term 3. Unajua hapo ndo mambo inaanza kuchange, maji inachukua mkondo mwingine.
Na change.
Kama ilikuwa ina flow from north inaanza kuingia huko east.
Unaanza kusoma respiratory system of a locust.
Unaanza kusoma biology.